Yes, barabara kabisa, unaendelea kuifuatilia The JoFa Media inayoendelea kutoa matangazo yake kutoka mji wa Tennessee, Marekani. Na sauti ambayo unaendelea kuisikiliza hapo ni ya Jolie Salumu. Yes, kwenye update leo tarehe 9 mwezi wa 6 2022 ni kutoka kwenye mazingira ambayo wakazi wa Nashville wanaendelea kuyaishi. Inasemekana kwamba
Lots of Nashvillians, expenses are becoming more than what they get paid. It's gotten so bad, actually, for some Metro Nashville public school employees, they're having to resign because of it.
wengi wakazi wa Nashville gharama ya matumizi ya pesa yamepanda kuliko mapato yao, na inaendelea kuwa vibaya zaidi haswa kwa wafanyakazi wa shule za umma za Nashville kuanza kuomba kuacha kazi hiyo kwa sababu ya mapato kuwa madogo kuliko matumizi yao. Mapema jana kulikuwa kikao cha bodi ya elimu ambayo ilikuwa anazungumzia kuhusu swala nzima la budget ya mwaka ujao wa shule 22-23, na baadhi ya walimu ambao walishiriki kwenye hicho kikao walidai mapato yao hayaendani na matumizi yao na kudai kwamba waangaliwe jinsi gani wanaweza kuongezewa dala angalau 4% kwa mapato ambayo wanaendelea kuipata wao na wakubwa wao wa kazi. Hebu tuwasikilize kidogo hapa, ila ni kilugha. Na taarifa hii rasmi ilitoka kwenye channel kubwa ambayo inatoaga matangazo yake moja kwa moja kwenye mji wa Nashville ambayo linajulikana kwa jina la Channel 5 Nashville.
As the mother of my school, as the mother of my child, and as the mother of over 1,000 students in my building, I have to cry every night
Kama mama wa shule langu, kama mama wa binti wangu, kama mama wa maelfu ya wanafunzi, inanilazimu kuwa nalia kila usiku kutafakari nini nitakachokifanya kwa sasa baada ya miaka 20 kwa kitu ambacho nilikuwa napendelea kukifanya.
to figure out what I'm going to do now after 20 years of what I love to do. I love my job.
Napenda kazi yangu, napenda hawa watoto,
I love these kids. I love my community.
napenda jumuiya yangu, na niko hapa
And I'm here. I'm not begging. I'm telling you, this is what they deserve.
nawaambia vitu wanavyostahili.
I'm telling you, if you don't take care of these people, guess what?
Na kama mtoweza kuwalea ipasavyo hawa watu, fikiria nini?
The mothers of the school are going to be gone.
Wamama wa hizi shule wataondoka wote.
Na hayo ndio maneno ambayo yalitoka kwenye mdomo ya huu mwalimu ambaye ana miaka 20 kwenye hiyo taaluma. Na mimi huwa napatwa tu na buchwa hapa. Nilikuwa nafikiria haya matatizo huwa tu yanakuaga kwenye nchi zetu zile. Naam, tuambie mtazamo wako kwa kucomment hapo chini, na usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunapatikana kwa jina hilo hilo la The JoFa Media. Bye.